Hapa ndio pazuri sasa. Kwa nini popo huwa anakaa kichwa chini miguu juu? Kuna hekima gani hapa? Ni siku nyingine tena katika kuangazia harakati na mambo mbalimbali huku kisiwani Pemba. Leo nipo katika eneo la mjini Ole ambapo kuna msitu ambao unapatikana popo wakubwa zaidi kisiwani hapa. Lakini tunaarifiwa tu kwamba popo wote ambao wapo kisiwani Pemba asili yake, chimbuko lake hasa ni hapa. Tutakwenda kupata historia kidogo ya msitu huu, popo hawa jinsi walivyohamia na sasa walivyokuwa wametawanyika, lakini tutapata faida ndani yake, ndani ya msitu huu. Kwa nini umekuwa ni msitu ambao unatunzwa na wanafugwa popo hawa?
PopoWaPemba ni popo ambao wapo hapa Pemba tu peke yake, hawapatikani kokote duniani isipokuwa kisiwani Pemba tu, aina hii ya popo. Na hii Kidike Environmental Conservation Club ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo ilijitolea na kuamua kuweza kuhifadhi popo hawa wa Pemba kwa sababu ni rasilimali pekee ambayo inapatikana hapa Pemba peke yake. Ilianzishwa mwaka 1992 ambapo ilikuwa na idadi ya popo wasiozidi 100. Na baada ya hapo kutoka mwaka 1992 mpaka pale ilipofikia mwaka 2012 ndipo ilipokuja fanywa sensa, ambayo sensa hii ilijumuisha miongoni mwa zile kipindi kile kulikuwa na zile G7 ama nchi saba zile, ilijumuisha kila nchi ilitoa mwakilishi wake mmoja kuja hapa kwa ajili ya kuweza kufanya utafiti wa in general kuhusiana na masuala ya popo wa Pemba. Lakini pia mwaka 2012 huo huo mwaka huo walifanya tathmini kuanza kuwahesabu hawa popo wa Pemba, ambapo mwaka 2012 ilikuwa mna popo 5500 na kitu hivi. Sasa hivi mwaka 2018 mpaka leo tunasema kwamba hapa katika msitu huu wa hifadhi ya mazingira popo uliopo Kidike mjini Ole una popo zaidi ya 5000. Na popo hawa ambao wapo hapa katika hifadhi hii ya msitu wa Kidike kama unavyoona hapa, kama nilivyokuambia ilianzishwa mwaka 1992, lakini pia sasa hivi unakuta kwamba wapo sehemu nyingine tofauti tofauti ndani ya kisiwa hiki cha Pemba wanaonekana popo hawa, lakini chimbuko lake na asili yake wote wanatokea hapa ndani ya hifadhi hii ya popo wa Pemba ambao ipo Kidike mjini Ole.
Ni jambo lisilo la kikawaida kutokana na maumbile ya ndege aina ya popo kufanywa kitoweo, lakini bila ya kupata madhara yoyote kwa mtumiaji. Wanakijiji pia wa kijiji cha mjini Ole awali ndiyo kitoweo kikubwa zaidi walichokuwa wakitumia katika ulaji wao wa kila siku.
Na kipindi kirefu kilichopita wanakijiji walikuwa hawajajua umuhimu wa uhifadhi wa hawa popo wa Pemba. Ilifika hadi kwamba watu walikuwa wanatumia kama ni chakula ama kama kitoweo, lakini kwa sasa hakuna mtu ambaye anakuja hapa na kuweza kuwashika ama kuwakamata hao, kwa sababu tunawahifadhi na tunawalinda. Popo tunasema kwamba si ndege bali ni mnyama, lakini kwamba ana umbo la ndege. Kwa hiyo ile asili yake ya kuwa kwamba ni mnyama lakini ana umbile la ndege, watu wengi wamevutika na kushawishika kuweza kuwala ile popo. Lakini pia katika mwili kiafya wanaimarisha mwili kwa sababu popo ana mafuta ya kutosha, lakini pia nyama yake ni mzuri. Sishawishi kwamba mtu ale, hapana, bali inatoa ule uhalisia wake tu kwamba ana nyama mzuri na ni tamu nyama yake endapo utakula, lakini pia anaweza kuimarisha mwili kama nyama. Nimewahi lakini kipindi kirefu kilichopita, sio kwa sasa tena.
Popo licha ya kutumiwa kama kitoweo, lakini anasadikika kuwa kushirikishwa na imani nyingi sana za kishirikina katika matumizi ya aina mbalimbali.
Na kwa ajili ya ngozi, mambo ya ushirikina, wanakuja watu hapa akasema, bwana, nimetumwa ni mganga nipate ngozi ya popo. Kwa hivyo kwanza mimi yule mtu huwa ninamfanyia tathmini, huyu kweli ama anakuja kutia bla bla tu hapa. Na nikathubutu kuchukua namba anakotoka huyo mganga alomwambia hivyo. Kwa Kwa tukawasiliana na mganga, mwisho wake akaniambia bwana, ni kweli nimemtuma apatiwe ngozi ya popo katika tiba yake ndio poa mambo ya kishirikina.
Jambo usilolifahamu kuhusiana na PopoWaPemba ni mpandaji mzuri sana wa miti aina mbalimbali katika kisiwa hichi cha Pemba.
Najua PopoWaPemba ni tofauti na ndege ama ni tofauti na wanyama wengine ambao tunawaelewa, kwa sababu tunasema kwamba ni mpandaji mkubwa sana wa misitu au ni mpandaji mkubwa sana wa miti. Ili nikuthibitishie hili na kukupa mfano hai kwamba PopoWaPemba ni mpandaji mkubwa wa misitu. Popo anapoenda kutafuta chakula, kwa sababu hawa wanakula matunda tu, hawali wadudu. Kwa hiyo anapoenda kutafuta matunda, muda mwingine anahisi na kutamani kumchukulia mwanawe pale ambapo amemweka katika sehemu salama. Kwa hiyo anaweza akachukua matunda kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, wastani wa kilomita 3 mpaka 5. Ikizidi hapo lile tunda kwa sababu ni zito, anashindwa kuweza kulibeba tena, hatimaye analidondosha chini. Kwa hiyo wakati anapolidondosha chini, lile tunda linakuwa na mbegu. Kwa hiyo ile mbegu baadaye ikifika kama ni kipindi cha mvua, inachomoza ile mbegu, baadaye inakuwa ni mche, hatimaye unakuwa ni mti mwingine tayari ameshakuwa mpandaji mkubwa sana wa miti. Lakini pia unaweza ukatembea katika visiwa tofauti tofauti ambavyo vipo ndani ya hichi kisiwa cha Pemba. Unaweza ukakuta miti ambayo imejiotea wenyewe na ambayo haina hasa asili ya lile eneo kabisa. Kwa mfano unaweza ukakwenda ukakuta kama miti kama mikungu, unaweza kukuta miti kama mikuyu na miti mingine au miembe imeota katika kisiwa, lakini hakukuwa na asili ya chimbuko ya kupandwa kwake. Kwa hiyo ile miembe inasadikika kwamba yote imepandwa kupitia njia hiyo ya PopoWaPemba.
Kuna dhana ambayo watu wengi wanaizungumza kuhusiana na popo kutokuona mchana katika shughuli zake, na ndio maana muda mwingi utamkuta tu ananing'inia katika miti. Lakini je, ni kweli popo huwa haoni mchana?
Unajua popo kwa sababu kitaalamu wanaitwa Nyctalopus volesco, lakini pia hawa ni kwa sababu kuna kitaalamu kabisa kuna nocturnal, lakini pia kuna wale Pteropus. Kwa kama ni kwa mfano tunapozungumzia nocturnal ni wanyama ambao wanakuwa na tabia ya kuona usiku peke yake, lakini popo anaona usiku zaidi kulikoni mchana, kwa sababu ya kitaalamu kwamba yeye ni Nyctalopus volesco. Lakini pia tusifikirie kwamba popo anatumia macho yake kutafuta chakula, kwamba kuona chakula kiko wapi ili uweze kukiona. Hapana, yeye anatumia echo. Tukizungumzia echo ni ile prosesi kwamba anatumia harufu tu ya kuweza kujua hapa nitakipata chakula.
Hapa ndiyo pazuri sasa. Kwa nini popo huwa anakaa kichwa chini miguu juu? Kuna hekima gani hapa?
Popo anatumia mdomo wake kwa sababu mdomo wake anatumia kwa kuchuu. Anapokula kile chakula hakipitii moja kwa moja kupitia katika haja kubwa, anachuu yule anatema. Kwa kukaa kwake vile ni urahisishaji wake wa kazi ya kutoa kile chakula ambacho amekila. Lakini pia popo anapozaa anatumia njia ya mdomo, isipokuwa masuala ya urinating pamoja na sexual intercourse ndo anatumia njia yake ya kawaida. Kwa hiyo amekaa vile kwa ajili ya kurahisisha kazi zake zote, kwamba anatumia vitu vingi kupitia mdomo. Kwa hiyo ni urahisishaji wa kazi yake. Lakini pia kwa sababu popo haruki kwenda juu hivi, hajump wakati anapotaka kufly, ana free fall, maana kwamba anajiachilia hivi. Kwa maana yake inaleta mantiki kwamba popo sababu ya kukaa vile juu chini, kama kichwa chini miguu juu, ni kwa sababu ya kurahisisha zile shughuli zake.
Ni vizuri sasa kutimiza ile dhana ya utalii kwa wote visiwani Zanzibar, kwani kuna historia nyingi na mambo mengi sana ambayo unapaswa kuyafahamu kama Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla. Tufuatilie kupitia Facebook, Instagram kwa kuandika KTV TZ Online. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa na matukio mbalimbali kote nchini Tanzania. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.